Bila ukatili inawezekana. Bila kuficha, tuna hiyo changamoto na takwimu zinatueleza kwa mwaka 2023 tulikuwa na jumla ya matukio 3144 ambayo yaliripotiwa na wanawake tu, lakini tulikuwa na matukio 758 ambayo yaliripotiwa na wanaume tu. Kwa hiyo pamoja na wanawake kufanyiwa ukatili, lakini na wanaume pia inaonyesha tunafanyiwa pia ukatili. Lakini tunaenda mbali zaidi, vitendo vya ukatili wakati mwingine vinapelekea mpaka watu kuwa na ulemavu. Kwa mwaka 2023 tulikuwa na jumla ya watu 35 kupitia vitendo vya ukatili walipata ulemavu, tena ulemavu wa kudumu. Wengine wanachomwa, wengine wanakatwa, hali inayopelekea wao kupata ulemavu. Rai yangu au rai yetu kwa wananchi, tusifiche vitendo vya ukatili na hasa kwa watoto. Tuna namba ambayo ukiipiga hiyo, hata usipomchukulia hatua huyo mtu kwa wakati huo, piga tu hiyo namba 116, zungumza naye, atalifikisha hilo swala mara moja kwa mhusika wa eneo husika. Lakini tuna changamoto ya mimba za utotoni ambayo pia imezungumzwa. Tafiti ya mwaka 2016, 15 16 ilibainisha mkoa wa Katavi tulikuwa tunaongoza kwa mimba za utotoni kwa asilimia 45. Ndio ulikuwa mkoa wa kinara. Katikati hapa tumepambana sana. Survey ya mwaka 2022 imebainisha mkoa wa Katavi tuna asilimia 34 ya mimba za utotoni, ambapo sasa mkoa wa Songwe ndio umetake lead, ndio umeongoza sasa. Kule tulipokuwa sisi, wao ndio wameenda kuwa wana asilimia 45. Kwa tumepambana tumefikia asilimia 34, lakini sio sifa. Sio sifa. Kwa mwaka 2023 kwa umri wa miaka 10 mpaka 14 tulikuwa na watoto 60. Umri wa miaka 10 mpaka 14 tulikuwa na watoto 60 ambao walipata ujauzito, na hao ni wale ambao pengine waliripoti kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Lakini kwa umri wa miaka 15 mpaka 19 tulikuwa na jumla ya watoto 13,409. Watoto 13,409 walikuwa wajawazito. Sasa unaweza ukaona umri wa miaka 10 mpaka 14, miaka 15 mpaka 19, mtaona ni kwa namna gani ambavyo bado wanawake kama jeshi kubwa tuna kitu cha kufanya juu ya watoto wetu, lakini juu ya jamii inayotuzunguka. Wanawake oye! Tuna kitu cha kufanya au hatuna? Tufanye sasa, tusifumbie macho. Wametoka kusema mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Serikali imekuja na programu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Ni programu ya miaka 5 na mkoa wetu tayari tumeshaanza kutekeleza. Tunasema umri wa mtoto kukua vizuri ili baadaye awe mtu mzuri ni umri wa mwaka 0 mpaka miaka 8. Ukichemsha hapo utatumia gharama nyingi sana ili kumrudisha huyu mtoto katika misingi yake. Kwa serikali imekuja na program katika kuwekeza kwenye umri huo tangu mtoto yuko tumboni lakini mpaka anafikisha miaka 8. Na programu hii itakuwa kwenye upande wa mashule lakini pia itakuwa kwenye upande wa jamii. Tumeshaanza, naamini tutawafikia kote huko mliko.
Katika kongamano hili, kongamano la wanawake mkoa wa Katavi, ambalo maudhui makubwa ni kupinga ukatili wa kijinsia. Vile vile ni kongamano maalum kwa ajili ya kuwasaidia wamama tuweze kujitambua na kusimama katika nafasi zetu kuelekea hata kwenye jukumu kubwa lililoko mbele yetu la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kina mama oye! Katavi bila ukatili wa kijinsia inawezekana. Katavi bila ukatili wa kijinsia inawezekana. Tanzania bila ukatili wa kijinsia inawezekana.